Kijani, korosho uchumi wetu, korosho tuilinde. Sasa tumekutana hapa kwa ajili ya kuilinda nini? Korosho, kwa sababu ni uchumi wetu, kwa sababu ni dhahabu ya kijani. Mkasimamie utii, mkasimamie uadilifu katika kuhakikisha kwamba zao la korosho katika msimu huu, korosho yote inauzwa kupitia mfumo halali wa stakabadhi ghalani na kuondokana na mfumo usio rasmi ikiwemo kangombe. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba mkaitoe huduma hii kama mlivyo hapa bila ubaguzi. Ndugu zangu, kwa yule ambaye ataenda kinyume na kiapo hiki ambacho mmekiapa leo, tutachukua hatua stahiki za kisheria ikiwemo kumfikisha mahakamani, na ndiyo maana leo tunaye hakimu hapa na vile vile tunaye wakili hapa wa serikali. Ninawaomba sana mkazingatie haya, tusifikishane huko ya kupelekana mahakamani.
Mimi naitwa Profesa Riziki Shemdoe, ni rasi ama katibu tawala wa mkoa huu wa Ruvuma, kwamba hili zoezi linalofanyika leo sio zoezi la utani. Nirudie tena hii sentence. Zoezi linalofanyika leo sio zoezi la utani, ni zoezi ambalo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameliandaa na kumleta Mheshimiwa Hakimu kwa makusudi makubwa ya kuapa kiapo kinafunga.
Katika msimu wetu wa korosho huu ambao tumeuanza wa mwaka 2018-19, kwa mtu yoyote ambaye ataendekeza uuzaji wa zao la korosho kinyume na mfumo wa stakabadhi halali ghalani, tutamkamata kwa mtindo wa katafunua weka ndani, kitu ambacho si kizuri, kwa sababu baadaye tutakufikisha mahakamani. Hiki ndio kiapo chenu cha utii ambao mmekifanya leo, ninaomba mkakiishi na ukisimamia.